Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu umzima na buheri wa afya. Karibu tena na hii ni Sport Leo, na kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na kiungo mshambuliaji kunako klabu ya Young Africans, ambapo kwa upande wake ameweza kuzungumza kuhusiana na nafasi yake kunako kikosi hicho kinachonolewa na Mrundi Cedric Kaze. Big up sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kiungo mshambuliaji kunako kikosi cha Yanga Carlos Fernandez akijulikana kama Carlinhos ameweza kufunguka kwamba hivi sasa tayari ameshapona majeraha yaliyokuwa yakimsumbua na kutoonekana kwake uwanjani kunatokana na maamuzi ya benchi la ufundi. Carlinhos aliweza kujiunga na Yanga msimu mpya kabisa ukiwa ni msimu 2020 2021. Amekuwa akipitia kipindi kigumu cha majeraha ambayo yamemfanya kuwa nje ya uwanja tangu Novemba mwaka jana. Nyota huyo alianza vizuri msimu huu akihusika kwenye mabao manne ya Yanga akifunga mawili na kuasisti mara mbili, lakini kwa sasa hasikiki kutokana na kutocheza kwa muda mrefu. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, nyota huyu aliweza kufunguka na kusema kwamba ni kweli hapo nyuma nilikuwa na majeraha ambayo yaliniweka nje ya uwanja kwa muda mrefu, lakini tayari nimeshapona na kwa sasa nipo sawa kwa ajili ya kuisaidia timu yangu kupata matokeo mazuri uwanjani na kuweza kufikia malengo yetu. Kuhusiana na ishu ya kutocheza, hilo swala lipo kwenye uamuzi wa benchi la ufundi. Alimaliza kwa kusema hivyo kiungo huyo mshambuliaji kunako kikosi hicho cha Yanga, ambapo kwa siku ya leo timu hiyo itakuwa inashuka kunako uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kusaka pointi 3 dhidi ya Kagera Sugar. Sasa ni sisi kusubiri na kuona kama kocha wa timu hiyo Mrundi Cedric Kaze ataweza kumpa nyota huyo nafasi kunako kikosi hicho cha Da Young Africans, ambapo ikumbukwe mchezo wao dhidi ya Mbeya City Yanga waliweza kuambulia sare ya kuweza kufungana bao 1-1 dhidi ya Mbeya City, na kwa siku ya leo watakuwa wanahitaji pointi 3 ili kuweza kujihakikishia zile nafasi za juu kabisa kunako jedwali la Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ambapo bado Yanga ni vinara wakiwa wameweza kucheza jumla ya michezo takribani 19 na imeweza kushinda michezo yote, ambapo imeweza kushinda michezo 13 na kuweza kuambulia sare michezo 6, na kibindoni wanazo pointi 45, na kwa siku ya leo wakiweza kushinda mchezo wao dhidi ya Mbeya City, Yanga watakuwa wanafikisha jumla ya pointi 48.